Kareria ni kuwa ni afueni kwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya kuondolewa kwa kesi ya ufisadi iliyokuwa ikimkabili. Gachagua alikuwa na kesi ya ufujaji wa bilioni 7.4. Afisi ya DPP iliondoa kesi hiyo kwa kukosa ushahidi wa kutosha, huku pia wakilalama kushinikizwa na DCI katika uwasilishaji wa kesi hiyo. Henry Tende na mengi zaidi.
Wakati kesi ya ufisadi ilipowasilishwa dhidi yake, Rigathi Gachagua ambaye sasa ni naibu rais wa Kenya alisisitiza hana makosa yoyote na kuwa masaibu yake yalichangiwa kisiasa, akitaja uhusiano wake wa karibu na mwandani wake Rais William Ruto kama chanzo cha safari yake ndani na nje ya koti.
Is on record for the 9th and 10th accused, and Mr. Kisilu is.
Na hii leo afisi iliyoidhinisha kushtakiwa kwake, afisi ya mwendesha mashtaka ya umma ODPP, ilifika mahakamani ikiwa na ombi la kutaka kutoa kesi hiyo kwa kukosa ushahidi wa kutosha, afisi hiyo ikinyoshea kidole cha lawama idara ya DCI kwa uchunguzi hafifu. Ombi la ODPP likikubaliwa na hakimu mkuu mwandamizi Victor Wakumile na kufungua ukurasa mpya ndani ya maisha ya naibu rais, ukurasa wa kujivunia uhuru wake na kuondolewa soni ya ufisadi.
There being no objection to the substantive application by the prosecution to have the matter withdrawn under section 87A of the Criminal Procedure Code, the application is hereby granted.
Yaliyojiri katika mahakama hiyo ya kupambana na ufisadi yameibua maswali chungu nzima, huku afisi ya mwendesha mashtaka ya umma ikisisitiza ilikuwa chini ya shinikizo kali kutoka kwa mamlaka ambayo haikutajwa. Swali kuu ni je, kesi hii ilichangiwa kisiasa ama hadhi ya Rigathi Gachagua kama naibu rais imekuwa sababu kuu ya kesi hiyo kutupiliwa mbali?
We are no longer passive arbiters of everything and anything that is presented before us for adjudication. Never, in my view, should the judicial system be used as a stopgap measure or even a doormat. There is need to respect institutions.
Mwaka wa 2021, naibu rais Rigathi Gachagua, wakati huo akiwa mbunge wa Mathira, alifikishwa katika makao ya DCI akikabiliwa na kosa la ufisadi na kushtakiwa kwa kupokea bilioni 7.4 kwa njia ya udanganyifu. Rigathi akishtakiwa pamoja na wenzake tisa, William Wahome Mwangi, Anne Nduta Ruo, Julian Jahenda Makaa, Samuel Murimi, Grace Wambui, Lawrence Kimaru, Irene Wambui Ndigiriri, David Ruben, ikiwemo pia kampuni ya Rapid Medical Supplies, hao wote wakiondolewa mashtaka.
The DPP, the DCI ought to have from the word go known that you cannot take someone in court in anticipation that you'll get further evidence. It is in constitutional right of every Kenyan, and every Kenyan is presumed to be innocent until proven guilty, and therefore taking someone in court with the anticipation that you will find some evidence is actually not only unconstitutional, but goes against even the very same spirit of our constitution to enshrine the freedom of all Kenyans until may be found guilty.
Ama kweli uhuru umetimia kwake naibu rais Rigathi Gachagua. Henry Tende, Look Up TV.